Kwa hiyo twende tukawasaidie wakurugenzi waone kama sisi ni msaada kwao na sio changamoto. Mtu ukimwambia kwamba eneo hili linaweza likatukwamisha tusifike malengo, alamu inaanza kukliki kwake. Kwa hiyo twende kwenye mrengo huo kuona sasa tunawezaje kufikia haya malengo. Zimebaki siku chache hadi kukamilisha zoezi. Kwa hiyo unaweza ukirudi tu ukaanza kuomba taarifa ya utekelezaji hadi tulipofikia, alafu kama mkaguzi ukafanya analysis kuona kile tulichopanga na tarehe iliyowekwa kwa ajili ya kumaliza hilo zoezi na sasa hivi tulipo, wapi kuna gap ambalo linaweza likakwamisha tusiweze kufikia malengo.
Vizuri wakaguzi wa ndani wawepo, wapitie, waweze kutuangalia, kwa sababu wakaguzi wa ndani ni jicho la pili la serikali. Kwa hiyo tunatumai kwamba baada ya kuwaita na kuwaelekeza sasa watakuwa rasmi kwa maana ya kufuatilia fedha zinatumikaje. Kwa mkoa wa Morogoro niseme zoezi linaendelea vizuri na tupo kwenye hatua nzuri. Niseme tunakamilisha kwa maana ya uingizaji wa taarifa za anwani za makazi, na sasa tumejikita, tupo kwenye zoezi la miundombinu, kufanya shughuli nzima ya miundombinu. Kwa hiyo tunatumai mpaka sasa kama zoezi limeenda vizuri na tuna imani basi mpaka itakapofika hiyo tarehe 15 mwezi Mei ambapo tunapaswa rasmi kwa maana ya kukabidhi zoezi hili, basi katika mkoa wa Morogoro tutakuwa katika hatua nzuri.
Tunashukuru haya mafunzo yaliyoanzishwa na au yaliyoletwa na ofisi ya mkuu wa mkoa kwa wakaguzi wa ndani wa mkoa wa Morogoro. Katika mafunzo ya leo tumeweza kutambua umuhimu au majukumu ya hizo fedha katika miradi ya anwani za makazi. Moja, tumeweza kupata uelewa wa hizi fedha zimegawanyika katika sehemu kuu au katika mgawanyo mkuu matatu. Kwanza, swala zima la uhamasishaji, matumizi ya uandaji wa taarifa na miundombinu. Kwa kifupi, tunashukuru ofisi ya mkuu wa mkoa, ofisi ya katibu tawala mkoa, ofisi ya mkaguzi wa ndani wa mkoa, wakurugenzi na waratibu wote wa mradi au waratibu wote wa ili zoezi la anwani ya makazi kuweza kutushirikisha wakaguzi wa ndani ili tuweze kukagua hizo fedha na kutoa taarifa chana kwa taasisi na kwa taifa kwa ujumla.